Sisi huwa tunafanya matokeo kabla ya mechi. Mzunguko kabla hujaisha tayari tushajihakikishia ushindi. Kwa hiyo hakuna timu ambayo pinzani iliyokuwa chini itakayefikia matokeo hayo.
Sasa wapinzani wenu ili wachukue ubingwa wafanyeje? Kwa mfano kwa ushauri wako wewe, jinsi unavyoona.
Yaani kujitahidi tu kujituma. Kujitahidi kujituma na kocha kama anakuwa serious na kazi yake anaweza kuchukua, kwa sababu wenzetu huwa wanaishiaga robo finali.
Miaka
Hawajawahi kucheza finali.
wanasema kwa mwaka 93.
Hawajawahi kucheza finali.
Ulikuwepo mwaka 93 lakini mzee wewe.
Mwaka 93 nilikuwepo.
Simba
Ile Simba walicheza na Stella.
Stella Vijana walicheza.
Lakini ndio ilikuwa mwisho wao.
Miaka mingi 30, miaka 30 sasa.
Miaka mingi toka Mzee Mwinyi. Unaona bana. Na mpaka sasa hivi ule mwiko ndo haujavunjwa mpaka leo wa kuishia robo finali.
Mpaka muda ila wao wanasema msimu huu ndio wanaiona hiyo kwenda kuchukua ubingwa ni wao.
Wanaiona, wanajipa matumaini katika vita. Unapoenda kupambana unategemea ulivyotoka ili ukachukue matokeo.
Okay. Hebu tukujigusie kidogo na wewe timu yako. Ulifeli wapi mzee wangu?
Najua kutokana na maandalizi yenyewe ndio inayosababisha mpaka mtu unafeli. Na sababu unayoyapanga yanakuwa sivyo. Unaona? Na hiyo ilitokana na kocha mwenyewe jinsi alivyoingia, alikuwa bado hajakuwa na uhakiki na wale wachezaji. Na ndio maana akaambia kwamba aliacha wachezaji muhimu katika mechi, umeona? Ndio kusababishia mpaka kupoteza mechi mbili za mwanzo.
Kwa changamoto inaweza kuwa ni wachezaji. Kuna wengine alimwacha hapa.
Wachezaji wengi walikuwa wamekosekana, kina Pacome, Mzize, wote walikuwa hawajaingizwa. Kina Ziki, wote walikuwa hawajaingizwa.
Walikuwepo lakini mzee.
Walikuwepo ila hajawapanga.
Kwa hiyo unaweza kumlaumu kocha wewe kwa ile mechi.
Hata mwenyewe amekiri na mpaka sasa hivi ndio maana ameamua kujirekebisha, matokeo yanaonekana.